Ni kama vile nyumba isiyokuwa na mwenyewe hivi, umenielewa?
Maswali bado ni mengi juu ya sababu hasa ya Balozi Polepole kujiuzulu. Je, ni kwa sababu ya madai ya kuhujumiwa kazini? Ni mwenendo wa CCM au vitendo vya uvunjwaji wa haki za binadamu kama utekaji ambavyo vinaendelea? Baada ya kuitazama hotuba yake mara kadhaa na kuitathmini kwa makini zaidi, binafsi nimefikia hitimisho kwamba sababu yake kuu ni madai ya kuhujumiwa kazini. Kwanza, haya ndiyo madai ambayo Polepole anasema amekwenda kulalamika kwa viongozi wote wa ngazi za juu. Lakini pili, anadai kwamba kwa kuhujumiwa huku ameshindwa kupata matokeo ya kazi yake, na amesisitiza mwenyewe kwamba yeye anasukumwa zaidi na matokeo na si fedha, na asipopata matokeo basi hawezi kuvumilia au kuendelea kufanya kazi.
Na watu wanafanya wanavyotaka, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe.
Tatu, safari ya ubalozi ya Polepole imetafsiriwa na wengi kwamba ilikuwa ni ya kisiasa zaidi na kwamba kupelekwa kwake Malawi na Cuba kulilenga kumuweka mbali zaidi na siasa za nchini. Sasa ni ngumu kuona anawezaje kupata matokeo kwa uteuzi wa mazingira kama haya. Hili la mwenendo wa CCM na utekaji, unaweza kusema amepata ujasiri na fursa ya kuyazungumzia hayo sasa kwa sababu tu hana tena kizuizi cha utumishi wa umma. Lakini wapo ambao wamevunjwa moyo kwa namna moja au nyingine, au hata kumwona Bwana Polepole mbinafsi, hasa wale waliotarajia kwamba sababu kuu ya kujiuzulu ingekuwa masuala mapana ya kitaifa kama malalamiko ya utekaji na watu kupotezwa. Hawa wanaweza kumlaumu kwamba kwa sababu tu mambo yake binafsi yamekwama, sasa ndio anaibuka kuzungumzia mambo ya chama ambayo yametokea miezi mingi iliyopita na utekaji ambao umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu sasa, na wengine wakimlaumu kwa kutoyapigia kelele haya wakati wa awamu ya tano alipokuwa na ushawishi zaidi.